Ameshafeli maisha kama Dr. Slaa. Ameshafeli maisha, ni mtu mwenye tamaa. Dr. Slaa ni mtu mwenye tamaa. Napozungumza Dr. Slaa ni mtu mwenye tamaa. Imagine alikuwa ni kiongozi wa kiimani, kiongozi wa kiroho ndani ya TEC. Alikuwa kiongozi mkubwa sana. Wamemtimua kule TEC. Akaja Chama cha Mapinduzi nako wakamtimua. Akatoka akaja Chadema nako wakamtimua. Sasa utapata picha. Ndio maana anachanganyikwa, mzee utakufa kwa kisukari, utakufa kwa presha. Mimi nakuombea Mungu akupe afya njema, ili wote tubaki na afya njema, ili litetee taifa lako, ili tuweze kuvuka, sio kutupiga vita sisi. Na wahakikishia tutafanya ziara bila ya wasiwasi. Watu 4,000, sio watu 3,000, sio watu 300, nawaambia watu 4,000 tutama. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Leo niko na ndugu yangu Joseph Yona wa Chalinze. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuyazungumza haya ambayo tutayafikisha, lakini nitangulize shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ameweza kuniwezesha mimi na yeye tutizama kuweza kuwa na afya njema. Lakini nitumie nafasi hii kuwaombea Watanzania wenzangu na wanalimu, watu wote waliokuwa ndani ya dunia hii. Mwenyezi Mungu awatilie wepesi wale ambao wanaumwa, na sisi ambao tuko salama, Mwenyezi Mungu aendelee kuzitunza afya zetu, na Mwenyezi Mungu aendelee kutuepusha na maadui zetu, maadui ambao hususan kwa sisi Tanzania, maadui ambao hawana nia njema na taifa letu. Mwenyezi Mungu awaondoe na ikiwezekana wabadilishe fikra nao wawe waja wema. Na nitumie nafasi hii pia kumwombea mema Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari kipenzi changu, kipenzi cha Watanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Unaposema Samia unataja kwa uzito, Daktari Samia Suluhu Hassan. Huyu ni rais wetu kipenzi sisi wa Tanzania. Mimi harakati hizi nimeanza muda mrefu sana, sijasita na zaidi ya miaka minne, mitano, tuseme mitano, Zaidi ya miaka mitano.
Tuna zaidi ya miaka.
Na maana mimi anaingia Daktari Samia Suluhu Hassan, nikaangalia utendaji wake, nikaona hapa sina budi. Nilivyoangalia mwanamama huyu ama mama yetu huyu ana moyo wa utu. Unajua mtu unamjua tu usoni na matamshi yake, unajua huyu ni mtu wa watu, huyu ni mtu wa watu. Nilivyoona Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu wa watu, ni mtu mwenye nia njema ya kulitengeneza taifa letu la Tanzania. Mimi Yona nikikwambia hii safari tulienda siku juzi juzi imenifunza mambo mengi sana. Nimetembea kwenye vile vijiji, kijijini shule na vyoo, kijijini shule ya maana, shule na feni. Wakati si zamani huko Kayumba tukisoma yake ndio maana zikaitwa Kayumba, kwa sababu ni zile shule ambazo watu tusiojiweza tunapewa majina mabaya mabaya, unajua tena Kayumba Kayumba. Lakini mama amebadilisha picha, hakuna cha ukayumba tena. Mama ameipa hadhi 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 shule ya kata, si ndio hivyo? Ameipa hadhi ya hali ya juu kabisa. Leo anayesoma hizo shule zinazoitwa za Kayumba na mtu ambaye anayesoma international school hawana utofauti, hawana utofauti kabisa, tofauti na zamani. Nikaona vitu vingi siwezi kuvizungumza, vingi sana kavifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikaona sina budi kujitokeza kama Mtanzania, sio kama sikuwa sina kazi ya kufanya, na kazi yangu inaniingizia riski, kwa sababu hii kazi watu wanafikiri mimi naingiza hela. Siingizi hata thumni, niwaambieni tu la ukweli. Sije kuingiza hela mimi humu. Hela nikatengeneza maisha yangu. Sio kweli. Nikaona kwa moyo wangu wa dhati, na Mwenyezi Mungu anajua hali iliyokuwa ndani ya nafsi yangu, nikajitoa kimasomaso, nikasema nitamzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio chuki za watu zikaanza. Japokuwa hii sio mada yangu siku hii ya leo. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi na ndugu yangu Joseph Yona tumeanzisha harambee, tumeanzisha michango, tunahitaji support yenu ya hali ya juu. Tunahitaji support yenu ya hali ya juu kwa sababu kuna Watanzania wamekaa tu huko wanajazwa chuki na watu ili waichukie tu serikali yao. Na ukiangalia hao watu wanaowajaza chuki wa Tanzania, waulizeni maisha yao wao ni mabaya? Jibu linakuja, wao maisha yao sio mabaya. Hivi kama kweli wewe maisha yako ni mabaya, utaenda kuishi nchi ya mtu? Tunamwona Toha Mwaipaya yuko nje ya nchi, Mange Kimambi, huyo Maria Sarungi. Ushanifahamu? Mimi nazungumza kati ya vijana wa Chadema na wanaharakati Uchwara, wote wanaohamasisha vijana eti kudai haki. Unadai haki gani ukiwa huko? Njoo nyumbani hapa hapa udai hiyo haki, si ndio hivyo? Sisi tukaona hii ni fursa ya kuwasaidia vijana wenzetu, kuwaambia ukweli kwamba ndugu zetu wa Tanzania, vijana wenzetu wa Kitanzania, tujitahidini kuilinda amani ya taifa letu.
Au wanaohamasisha taifa lipoteze amani ni watu ambao hawapo Tanzania. Kwa madai yao wanasema kwamba wamenyimwa haki. Watutajie haki gani walionyimwa? Zaidi tu wanakuja na propaganda, nani katekwa? Huyu hapa alitekwa huyu. Aliyemteka huyu ni Chadema ndio waliomteka. Hata Dr. Slaa tukienda kwenye reference tumeona ndani ya kitabu cha Dr. Slaa kimeandika Dr. Slaa akiwa kipindi hicho na yeye akiwa ndani ya Chadema akilaani ni namna gani Joseph Yona alivyotekwa na Chadema. Sativa ametekwa na wenyewe Chadema na wafanyabiashara wengine wakamuai, wakamuonga. Huyu Yona alikuwa anataka kumuonga pesa, walimwambia watampa dola za Kimarekani 600,000 ili amsingizie Jakaya Mrisho Kikwete ndio kamteka Yona. Target yao ilikuwa ni hiyo. Yona akasema hapana, hizo dola 600,000, lakini mimi nina familia kwenye taifa langu. Kina Sativa ndicho walichorubuniwa. Kwa sababu Sativa ye kabla kulilaumu taifa letu, tuangalie kama kweli kiongozi alikuwa na haja ya kukuteka wewe, yeye anamlaumu rais wetu, analaumu serikali ya rais wetu. Aliyechangia milioni 50 kwa Sativa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kijana wake apone, aendelee kutengeneza majukumu ya taifa. Lakini wakaona yote hayafai. Sasa wao wanageuza kibao kulichafua taifa letu. Tayari wameshahongwa. Kwa sababu nikiwaambia vijana wenzangu wa Kitanzania, tuacheni kupaniki, twende kwenye ukweli. Tuacheni kupaniki. Au watu wanaotuhamasisha wapo wapi? Watu wanasema tumekosa haki. Haki gani? Wewe ukienda kituo cha polisi kwenda kumshtaki mtu akamatwi? Jibu anakamatwa. Chochote unachokitaka ndani ya serikali bwana, unataka dokumenti fulani ya kiserikali, unapata upati? Unapata. Changamoto kama zipo katika hii nchi, changamoto ni za kawaida. Hata wewe ukikata nyumbani kwako wewe binafsi, hakuna changamoto. Yaani sehemu ya binadamu huwa hakukosekani changamoto ya aina yoyote. Kwa sisi tukaona tutumie nafasi hii tukawaelimishe vijana wenzetu. Tuna mambo mengi makubwa, tutawaeleza umuhimu wa amani, ni kwa nini sasa hivi taifa watu wanataka kulipeleka hivi, ajenda zao. Bahati nzuri sisi tuna watu ndani ya Chadema mle wanatupa information nzuri tu, wanatupa information. Ndio maana sisi tulizungumza kwamba Oktoba 29 wamepanga kufanya 1 2 3 4 5, na kweli ndicho kilichotokea. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo wapo watu ambao wana mioyo ya kuipenda taifa lao, wako ndani ya Chadema na wako na wale wanaharakati uchwara wanatupa information. Ndio maana information zao zina link, zinavuja na sisi tunazisema. Sema tu serikali ifikie hatua itutolee macho hizi taarifa tunazitoa wapi? Yaani tunawapa hii option serikali, mtutolee macho hizi taarifa sisi tunazitoa wapi? Sisi, mimi kawaida yangu huwa sio mtu wa kupuuzia jambo. Likija jambo na kawaida kuliangalia mara mbili, faida na hasara. Ndio maana kipindi kile tulizungumza. Kwa vijana wenzangu, tunakuja kwenu ni kwa sababu ya kuhakikisha mimi nipambanie kusema ukweli wa wale ndugu zetu wanaotaka kupoteza amani ndani ya taifa letu. Mfano kama juzi tu tumezungumza kwenye press mimi na ndugu yangu, tukasema tunachangisha michango, tunakwenda kuwaambia vijana wetu wenzetu wa Kitanzania namna gani watu wanavyotumia mbinu kwa ajili ya kuweza kulichafua taifa letu, kwa sababu wenzetu wanawezeshwa, si Ford Foundation wanawezesha, Ford Foundation wanawezesha, hawa wanaharakati wanawezeshwa, ndio maana wanaishi huko. Wewe unahamasishwa nenda kaandamane, wewe unahamasishwa fanya kitu fulani, wewe unawezeshwa nini? Tusidanganyane ndugu zanguni, serikali yetu ni serikali sikivu. Ndio maana rais baada ya kupita tu akateua waziri wa vijana. Jibu rais amesikia kilio cha vijana. Kwa hiyo sasa baada ya wao kuona press yetu, sasa narudi kwenye hoja yangu sasa, wamechanganyikiwa. Kwanza Dr. Slaa ndio ameanza kuzungumza. Dr. Slaa kachanganyikiwa baada ya kusikia kwamba sisi tuna press. Mimi nawarekebisha, sio vijana 300, vijana 4,500 mpaka vijana 5,000 ndio tuliopanga kuwafikia. Yeye kasema watu 300, sio watu 300. Tunawaambia sasa tumeplani, na hapa tunachokihangaikia sasa hivi ni tunamwacha kwanza waziri amalize jukumu lake la kesho la kuzindua jukwaa la vijana, tunamwacha la kitaifa hilo, ushanifahamu, jambo kubwa. Baada hapo tunakwenda kuzungumza na waziri, ushanifahamu, na kibali. Nina imani kwa kuwa taifa letu linapenda amani, ni taifa ambalo nataka vijana wewe na yani, hatumaanishi ya kwamba kufanya sisi kwetu presi serikali haifanyi, labda kufanya kwetu ziara serikali haifanyi. Hapana, serikali ina jukumu lake, na sisi kama wananchi ambao tumejitolea tuna jukumu letu la kuelimisha vijana wenzetu. Kwa hiyo sasa Baada wao kusikia kwamba sisi tunakwenda kufanya ziara, imekuwa nongwa. Dr. Slaa anasema sijui kama nitaamka salama mimi. Yaani kusikia sisi tuna presi, yeye anachanganyikiwa kwa sababu wanajua wazi kwamba tunakwenda kuibua madudu yao, tunakwenda kuibua uchafu wao wanaowalisha vijana wa Kitanzania. Naendelea kutoa ahadi na Mwenyezi Mungu na kuomba kwa rehema na neema zako. Umeniumba, ukanikuza, ukanipa pumzi na akili. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisimamia kwa rehema zako mimi na ndugu yangu Joseph Yona, na ulisimamia taifa letu, utuweke katika usalama wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuelimisha vijana bila kupepesa macho. Waliochangia kuchafua taifa tutawataja hadharani bila kupepesa macho. Tutasema ukweli. Tunachoendelea kukisema, wao waendelee kupata taharuki, maana wanapata taharuki sasa hivi. Walivyotusikia tu sisi tunafanya ziara, wamechanganyikiwa. Jana 1 hour, lisaa zima wanatuona na wakiwa wanatuzungumzia kutupangia mambo mabaya. Sasa kama Mwenyezi Mungu amewaumba wao na sisi tunamshtakia Mwenyezi Mungu hivi sasa. Mwenyezi Mungu, hawa waje umewaumba wewe. Hichi kiburi chote cha kutaka kutudhuru wewe uliyetuumba, kitu ulichokitengeneza kwa utukufu wewe, hao wajomba wanataka kutudhuru sisi wanasema, na hawataka wakafanikiwa. Na Mwenyezi Mungu tunaomba wabadilishe nia zao, sisi hatuwezi kupeleka hukumu kwao. Ziara itafanyika na siri zitafumbuliwa na vijana wataujua ukweli. Tumefika wakati sio wa kufumbia macho uchafu huu. Watu wanaolitengeneza taifa hili ingia kwenye machafuko, hawa ni mashetani. Wanadai haki gani? Jiulize, watu wote waliokuwa kwenye ile space sio Watanzania. Mtanzania halisi mwenye akili timamu hawezi kuingia kule akaenda kushadidia eti wajazwe chuki vijana wa Kitanzania ili waweze kuichukia serikali yao. Wewe unaichukia serikali leo, unapohitaji kwenda kuomba kazi, ofisi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa ndiyo ofisi ambayo itakuwezesha wewe kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Hata huko nje, mnaposema nje kuna maisha mazuri, lazima ushughulikiwe na serikali hii kwa maana kuu moja: dokumenti zako za usafiri wako kwenda unakokwenda. Leo unataka kuliharibu taifa kwa maana gani? Vijana wa Kitanzania, kuna wakati tutaelezana mambo makubwa, kuna wakati tutaelezana mambo mazuri. Ndugu yangu atakuja kuzungumza jambo la gesi asilia. Tanzania kuna fursa, ila changamoto kubwa vijana wengi sisi tunaishia kwenye fikra za kuwaza bodaboda. Tanzania kuna fursa. Mimi nimekaa na Mganda mmoja jana, ananiambia ise, Tanzania mna bahati sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Tanzania mna kila aina ya fursa. Mimi nikamwambia kweli yeye, Tanzania mna kila aina ya fursa. Nikamwambiaje, sehemu yenye miti mingi huwa hawapatikani wajenzi, ila sehemu isiyokuwa na miti mingi ndio wajenzi wanapatikana. Ushanielewa? Sehemu yenye neema vijana huwa hawaoni kama kuna neema, ila sehemu yenye shida sasa ndio sehemu ambayo watu wanajituma kuweza kutafuta kile wanachokipata na wanafanikiwa. Tanzania Mungu ameturuzuku, tuna gesi asilia, tuna yale madini yale ambayo uranium, tuna kila aina ya madini. Leo hivi gesi asilia wanatafutwa watu, mpaka jamaa mmoja akasema inafikia hatua wanaenda kuchukua watu wapi? Nchi za jirani Kenya. Vijana wa Kitanzania hawataki kuchangamkia hizi fursa. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kuvifanya ama kuvieleza, na sio kama serikali haiwezi kuvieleza. Serikali ina jukumu lake kama serikali, na tunaipa heshima yake kama serikali, na sisi kama vijana na kibali sisi tutaomba kwa serikalini. Wao wamesema sisi tusipewe kibali.
Tutaomba.
Sisi tutaomba kibali na imani tutafanikiwa, kwa sababu lengo letu ni kuweza kuitengeneza Tanzania yetu. Hawa wazee wameshafeli maisha, kama Dr. Slaa ameshafeli maisha, ni mtu mwenye tamaa. Dr. Slaa ni mtu mwenye tamaa. Napozungumza Dr. Slaa ni mtu mwenye tamaa. Imagine alikuwa ni kiongozi wa kiimani, kiongozi wa kiroho ndani ya TEC, alikuwa kiongozi mkubwa sana. Wamemtimua kule TEC. Akaja Chama cha Mapinduzi nako wakamtimua. Akatoka akaja Chadema nako wakamtimua. Sasa utapata picha. Ndio maana anachanganyika, mzee utakufa kwa kisukari, utakufa kwa presha. Mimi nakuombea Mungu akupe afya njema, ili wote tubaki na afya njema, ili litetee taifa lako, ili tuweze kuvuka, sio kutupiga vita sisi. Na wahakikishia tutafanya ziara bila ya wasiwasi. Watu 4,000, sio watu 300, nawaambia watu 4,000. Tutahamasisha taifa zima, tukiipongeza serikali yetu, tukipongeza rais wetu, tukiwapongeza mawaziri wetu. Tutafanya ziara bila kumwogopa binadamu wa aina yoyote. Tunamtanguliza Mungu atuongoze. Huo ndio uhalisia. Tunaombeni ndugu zetu wa Tanzania, tunaombeni shime shime shime.
Niliwaambia hapa matajiri juzi kati, nikiwa naelekea mwishoni. Matajiri, nyinyi mnaweza mkatuona sisi, baadhi ya watu mnaweza mkatuona sisi kama sisi ni wenda wazimu, ila sisi tumejifunza yaliyotokea Oktoba 29 mpaka 30. Tumejifunza sana, hatuhitaji turudi tena huko. Tumeshajua elimu ya uzalendo hivi sasa imekuwa hamna. Kwa tunaombeni mchango wenu, acheni hao watu wanaolalamika mitandaoni, wameshavimbiwa na pesa za Ford Foundation. Matajiri wa Tanzania, wa Kitanzania na wawekezaji mliokuwa Tanzania, haijalishi ni wa Tanzania sio wa Tanzania, tusaidieni sisi vijana tupate pesa za kufanyia ziara kwenye taifa letu. Tuna mpango wa kutembea nchi nzima na tutaanza na mikoa 15 na Mwenyezi Mungu atatulinda. Akaunti zetu mnazijua, hizi hapa hizi zipo hapa chini hapa. Hizi ndio akaunti zetu, tuwekeni pesa matajiri. Ndugu zangu wa Kitanzania, tunawaombeni na nyinyi. Kila Mtanzania anayeguswa, ukifanya jema Mungu anakulipa mara nyingi zaidi. Fanya jema kwa ajili ya taifa lako. Hiki ni kipimo. Huu ni mtego. Mwenyezi Mungu ameshusha mtego kwenu. Hawa vijana wanataka kuhamasisha amani. Je, nyinyi amani mnaitaka? Kama hamuitaki amani msichangie. Kama muitaki amani msichangie. Hawa jamaa wamekaa kimya. Hawa Chadema wamekaa kimya. Ndio wale warubuni vijana kipindi kile. Wamekaa kimya, si wamekaa tu kimya. Hao watu bado wana mipango michafu. Sasa lazima tuwawahi vijana wetu, vijana wenzetu tuwawahi. Mimi ni Gen Z. Lazima tuwawahi vijana wenzetu, tuwaelimishe. Tunaomba ndugu mwananchi, toa pesa yako tusaidie sisi ndugu zako katika taifa letu. Tusaidieni pesa yenu, mchango wetu ni muhimu. Mchango wenu ni muhimu katika, Mungu anawatega. Kataeni sasa, siwatishi. Kataeni, kikija kuvurugika hakuna wa kumlaumu. Hiyo pesa yako haitakaa ikakusaidia chochote. Pesa yako haitakaa ikakusaidia chochote. Tetea uhai wako mapema, wahuni wahaini, kabla hawajaanza kuwajaza vijana akili mbovu. Tunaombeni mchango wenu matajiri, tunaombeni mchango wenu ndugu zangu, wananchi wenzangu. Serikali tunapiga magoti kwenu. Jamani, hii clip naomba iende. Narudia kusema, serikali tunapiga magoti kwenu kwa unyenyekevu. Sisi watu tuliokuwa huku chini kwa wananchi tunaona madhaifu ya baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, wanawachochea vijana wao ili waingie kwenye vurugu tena. Tunarudia kusema, sio kama waziri wa vijana hawezi kuonana nao, ana uwezo wa kuona kuzungumza na watu, lakini kila mtu ana nafasi yake ya unyeti. Kombo na Yona akasafiri na watu wake na waandishi wake, wakakutana na vijana wenzao. Kwa idadi tuliyoipanga itakuwa na mchango mkubwa sana kwenye taifa. Serikali tunawapigia sana magoti kwa unyenyekevu, tunaombeni msaada wenu, tunaombeni mchango wenu. Wafanyabiashara kwa mchango, kwa unyenyekevu tunaombeni msaada wenu, tunaombeni mchango wenu, mtuchangie jamani, ili tuweze kufanya hii ziara. Wananchi wenzetu, Mungu anawatega. Nawaambieni tu ukweli, kama mnataka amani na hiyo haki, tuchangieni wanataka amani na haki, kwa sababu bila ya amani hiyo haki hautoipata kamwe. Amani kwanza, haki baadaye. Asanteni kwa kunisikiliza.